Mtazamaji, wanaharakati wa kukabiliana na dhulma za kijinsia wanaitaka serikali kuongeza vituo vya kuripoti visa hivyo. Kulingana nao, waathiriwa wengi huhangaika kupata haki huku wahalifu wakisalia huru. Collins Shitiabai na uketo wa taarifa hiyo.
Uwanja wa michezo wa Makutano mjini Kapenguria, wavulana na wasichana wamejumuika pamoja kwa nia ya kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kuripoti dhuluma za kijinsia.
Nasema kuwa kama GVLC, dhulma yoyote ya kijinsia inapaswa kuwa kuripotiwa katika kituo cha polisi, na pia dhulma inapofanyika tunasema hakikisha pia umeenda pale kwa hospitali uweze kupata matibabu.
Football inasaidia youth kukuwa engaged in a meaningful activity, inawasaidia ku strengthen their minds, to strengthen their bodies and also ku gain respect for each other.
Wanasema ripoti ya visa hivyo imepungua. Hii ni kutokana na waathiriwa kulazimika kusafiri mwendo mrefu ili kupata haki, wengi wakikosa nauli na kusalia na unyanyapaa.
Ili kaunti yetu ya West Pokot iko tayari sana kuweza kuinua haswa watoto wetu wa kike, na hata wakati huu kuna budget kidogo ya upande wa youth na mambo na gender, na tunavyoongea hivi sasa pia kuna policy ambayo tunajaribu kutengeneza ili kuweza kulinda watoto wetu wa kike, na tungeweza kuhimiza kaunti zingine na hata kaunti hii pia hapo baadaye ama miaka kama mwaka kesho waweze kutenga zaidi hata.
Report, report, report so that we make sure we create a society ambayo iko free of gender-based violence.
Shirika la Gender Violence Recovery Center likisema kwamba itakuwa rahisi kukabili visa hivi iwapo vituo vitasambazwa mashinani, mbali na hamasisho kuhusu sheria za dhuluma. Bila shaka wanapokamilisha mchezo huu, wengi wao watakuwa wamepata taarifa kuhusiana na dhuluma za kijinsia. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.